Mvua zinachelewa zile za mwanzo za mwezi wa 9, baada ya kunyesha mwezi wa 9 inakuja kunyesha mwezi wa 11 au wa 12. Kwa hiyo nayo ni changamoto mvua. Kwa hiyo mtu mwenye uwezo anamwagilia kweli anapata vizuri. Mwenye hana uwezo basi ndio inatoka kama mwaka ndio inatoka moja kwa moja.
Sasa hizi kuna ugonjwa ambao CBD na kutu ya majani, ni ugonjwa ambao una vijana vile vile wanakimbia ni kwa sababu ya uchumi, kwamba ili apige aweze kuyamudu yale madawa yanayoweza kusababisha hii kahawa mpaka nani, ni pesa nyingi. Na serikali kwa bahati mbaya au nzuri kwenye viuatilifu haijatuwekea ruzuku kwa mwaka huu, imetuanzia kwenye mbolea, hatujui miaka inayofuata. Wangetuwekea na kwenye viuatilifu kidogo ingeweza kufanya watu wapige. Ukiangalia watu ni wachache wanaofuatilia kwamba aweze kupiga dawa mazao yake yaendelee kuhimili.
Tumekuwa tukijikita vile vile katika kupata aina bora ambazo zitakuwa na uwezo wa kustahimili hali ya ukame, na tunaendelea vizuri. Na ni matarajio yetu kwamba miaka ya hivi karibuni tutakuja na aina bora ambazo zinaweza kuhimili ukame. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tutakuwa tumekwenda kutatua tatizo hili la mabadiliko ya tabia nchi katika zao la kahawa.